Hamumtaki hapa kanisani? Wangapi wanamtaka? Kanisa ni ya wenye dhambi. Na mimi najua Marion atabadilika. Na ninaomba kanisa mruhusu Marion, ameomba msamaha, arudi tena hapa.
Marion Naipei ajiamini. Yani Marion Naipei amefukuzwa kwa kanisa ya Kanyari na washirika wa Kanyari guys. We mambo kumechemuka. So welcome guys, my name is Biggie hapa ndani ya Biggy TV, na kama uje subscribe, alafu weka maoni yako pale kwa comment section kama unahisi aje kama wafuasi wa Kanyari wamefanya the good thing kufukuza Marion, wakaambia Marion akwende kabisa, aende kwanza ashike adabu.
Na saa hii nitapenda Marion zaidi ya vile nilikuwa nampenda. Nitasimama na yeye kama vile Maathai amesema, nitamuintroduce kwa makampuni, nitamuexpose kila mahali ndiye apate kakitu, na pia mimi huwa namsaidia.
Aende kashike adabu. So guys, hii mambo ya Marion Naipei, unajua si the first time kufanya makosa na maaibu kwa kanisa ya Kanyari na mbele ya Kanyari, mpaka ndo unaona maana raundi hii hiyo kitu imehit Kanyari vibaya zaidi, mpaka Kanyari tu ameboeka na yeye. Mpaka wakati anaongea anaboeka na yeye,
Niko ready nitukanwe juu yako. Si ujaribu tu ubadilike mama yangu, na mimi niko tayari kukusaidia. Niko tayari kukufanyia chochote unataka, lakini badilika. Hiyo pombe itakuletea shida, utasababisha hata hii kiti ya Kasarani sitapata kwa sababu yako. Watu wanaongea huko, nikienda kufanya campaign wanaongea vibaya, wanasema Kanyari au msichana wako anafanya umalaya. Tafadhali Naipei, badilika, wachana na pombe. Hapa nimekupatia ruhusa, wewe unapaka watu mafuta, tuko na wewe kwa ofisi, ukinipigia simu hata ukiwa na shida ya nyumba ninakulipia, hata secretary aniulizangi, anakupeana pesa bure. Tafadhali wa mama wa kanisa, kaeni karibu na Naipei. Haezi badilika. Wangapi wanasema anaweza? Wangapi wanasema hawezi badilika? Sasa unaona hata washirika hawakutaki, mimi ndio nakutaka. Unaona wanainua mikono hawataki nikurudishe. Mnataka arudi? Bado tutapata kiti ya Kasarani. Maathai karibu.
Msaada juu yangu ila nilishindwa na makosa ni yangu. Niko na weakness ya pombe, lakini daddy, I'm not just behind kweli. Sijui nilijipataje hiyo situation na sikuwa na expect kuwa recorded na sikuwa na expect kuwa mtu. But I'm sorry. Pole. Naomba msamaha mbele yako. Naomba unisamehe.
kwa sababu amemwaibisha. Hii ni mara ya 4. Akatoka kanisa akasema hata wewe rudi, akarudi. So raundi hii ametoka, ameenda akagonjeka karibu akufe, ndo amerudi kuanza kuomba msamaha, akilia pale machozi akisema yeye hata hajui venye alifikaje hapo. Hajui venye hiyo situation ilikuwa. But hatuwezi mblame. Mimi bado nita blame ule manzi wa Mombasa.
Ametukanwa kama 3 hours. Na mwenye anamtukana ni manzi wa Mombasa. Na manzi naye amekuja kuomba msamaha leo tena. Ai! Mungu why? Why God? Mwana ulisababisha watu wa aina hii wanifuate peke yake. Mungu ulikataa kunipatia mamilionea. Nyinyi ndio mko. Aui. Kai. Mungu anajua sababu. Unajua Biblia inasema ya kwamba mara
Niliwaambia huyu msichana manzi wa Mombasa si mtu mzuri hata kidogo. That is not a good friend kwa mtu yoyote. Is a very dangerous friend manzi wa Mombasa, kwa sababu ukisikia Marion Naipei mwenyewe anasema hajui alifikaje pale. So huenda ikawa huyu msichana alikuwa amepea Marion madawa, amemwekea mamchele kwa hiyo pombe yake, kwa sababu huwezi niambia the same kinywaji yenye walikuwa wanakunywa na Marion Naipei, Marion Naipei akalewa kumshinda. Alafu unaona kwa hizo video huyu Manzi wa Mombasa mwenyewe alikuwa anapea Marion Naipei nini? Pombe kwa mdomo. Unaona? Yeye ndio alikuwa anampea pombe. Kwa nini aleweshe mwenzake na yeye mwenyewe alewi na aleweshe ule girlfriend wake? Alafu baada ya kumlewesha amekuja akarekodi mavideo mavideo mavideo, kwa sababu anajua Marion Naipei wakati atajitambua asipokufa atakuja aende amgeuke. So saizi the video yenye inasemekana Manzi wa Mombasa ako naye, ako na video nyingi sana zenye alirecord that moment ya Marion Naipei, kwa sababu Marion Naipei alikaa siku 3 akiwa na hiyo nguo moja yenye hakuwa amebadilisha. Alimlewesha Friday, akamlewesha Saturday, akamlewesha Sunday mpaka Monday wakati wameenda hospitali, huyo msichana alikuwa bado anarekodi. So huwezi jua, yani I can't imagine ni video gani hizo huyu msichana alirekodi wakati Marion alikuwa amelewa. Huwezi jua ni video gani, kwa sababu unajua the moment Marion analewa, hapo tu ndo watu wanamtumianga vibaya. Hapo tu ndo Marion ndo anatumianga vibaya. So saa hizi Marion Naipei amekuja akalia akalia kwa kanisa ya Kanyari, akalia. Kanyari ako willing kabisa, anataka kumsamea. Kanyari anafeel amsamee kwa sababu hakuna mtu aliyekosea, anakuanga hajakosea. Unaona? Lakini sasa shida iko hapa kwa wafuasi wa Kanyari. Kwa washirika wa Kanyari, kwa sababu washirika wanaambia Kanyari, if you forgive this girl that easy na umrudishe hapa kwa kanisa, hakika hata sisi tunatoka hii kanisa, because this girl amechafulia jina kanisa ya Kanyari. Pastor Kanyari saizi amechafuliwa jina vibaya na nani? Na huyu Marion Naipei. So mimi kulingana na mimi ningeshauri nani huyu Kanyari kidogo tu. Kama atapatana hii video asikie, kwa sababu najua anapatana na hizi video zangu. So Kanyari, the thing unaweza fanya kusamea Marion si vibaya na hatukatai, lakini msamee na umpatie time, mwambie aende out of the church na anyang'anywe hizo macheo zenye ulikuwa umempatia hapo za kuanoint watu, na ili hali yeye ni mlevi. Aende kwanza akae nje, mpige kwanza akae nje kama miezi 3.
Kwa hivyo Marion, karibu nyumbani tena. Ni haki.
Aendi kanisa na ndo ujue kama ni ukweli amebadilika, ameacha pombe. Unaona? Anyway guys, thank you so much manze for watching. Wewe unafikiria nini kuhusu hii story ya Marion Naipei to go back to church ya Kanyari na akafukuzwa, akachesiwa away, akafukuzwa na nani? Na wafuasi. Do you think is good idea so that Marion kufukuzwa pale kwa kanisa ya Kanyari aende akae nje, ama Kanyari amruhusu tu akae pale hivyo abadilike pole pole?
Kawira was my best friend. Alikuwa anashinda kwa gari yangu. Nilikuwa naharibiwa jina juu yake. Nasema, hey, bibi ya Kanyari huyu. Sasa naitaka bwana Naipei. Badala ya huyu kujiondoa kuwa mtu wangu wa karibu. Kawira. Juzi alinitusi kwa TikTok. Aliandika kwa kanini na si kuona, sijui nilikuwa nini, nikaonyeshwa na secretary akaniambia, "Haya, Kawira amekutusi." Nikafungua nikaangalia nikaona, kaniambia hiyo kanisa yenu ya matakataka huko sirudi nini, lakini saa hii si umerudi. Sikuwa nimekublock.
I was blocked, I was mad.
Oh, asante. Alikuwa amekasirika but sasa amesema, na si unaona amerudi kwa kanisa ya matakataka.
Pole lakini.
Asante, nimeshakusamehe.
Praise God.